Anaitwa Kanyari. Kanyari, yani ulichukua mrembo kumwombea, kumbe unataka kumuomba sehemu telezi.
Hii dunia hauwezi furahisha kila mtu. Ni saa 2 na dakika 5. Hauwezi furahisha kila mtu. Unaweza jitoa hata useme utasaidia watu, lakini kufurahisha kila mtu ni very difficult. Kama maisha yako, mnaendeleaje?
Mwenyewe amesema kwa kamera akiwa live akasikia amesema Kanyari ashanipea dunguru. Alo Kanyari, Kanyari tawe bwana. Ai.
Nikipeana hii pikipiki napata comment 2. Nikihage Naipei napata comment milioni 1. Ai, kwani Kenya ikoaje?
Eh? Mimi nilikuwa naambia watu Marion si kama wasichana wengine mwazoea wakiwa na Pastor Kanyari, oh ati kidogo kidogo sijui ashaachana kidogo kidogo. Mimi nakwambia Marion ameenda pale akiwa permanent.
Love you, love you. Hata kina Nyawira akiniambia ananipenda guys, najua si kunipenda, ni shilingi yangu.
Nimwambia ameenda pale akiwa permanent. So leo Kanyari ameamua aje kwa kanisa. Ameamua kwa kanisa afunguke, aambie kila mtu what is going on yeye na Marion.
Every man anasema please, nitakuja, naomba tu ni connect na Marion.
Hata wale wako nje ndio wengi.
Hata wale wako nchi za ng'ambo
ndio wengi.
Ameamua aseme kila kitu mpaka watu wamebaki wakishangaa, ai, eh? Kwa sababu hapo nyuma nyuma kumekuwa tu na rumors zinaendelea, rumors zinaendelea. Kuna wakati hata niliwaambia hapa nini, nikawaambia vizuri hapa hivi, inasemekana Marion na nani na Naipei wanalala, Marion na Naipei, Marion Naipei na Pastor Kanyari wanalala pamoja. Wanalala pamoja. Ikasemekana hiyo rumors ikatembea kidogo kidogo, tukaona Marion mwenyewe akiwa amechapa machanga zake huko, mapombe zake vizuri, akiwa live, akaelezea watu niko na mimba ya nani, ya Pastor Kanyari.
Ukisema uko na mimba watu wanaona ni ukweli. Si ukweli, but you are very fatty. Very fatty. Mimi napendaga mtu ambaye ako real yeye.
Mnakumbuka juzi tu hata ijaisha 2 weeks. Hata ijaisha 2 weeks, na hiyo ilikuja baada tu ya very ya hawa kukosana. Kuna wakati walikosananga na Pastor Kanyari mwenyewe akaita Marion paka ya msituni.
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita?
Paka ya msituni.
Paka ya msituni.
Akasema paka ya msituni irudi msituni. Yeye hataki, hana shughuli na paka ya msitu na paka ya msituni. Na hiyo ni incident tu kalikuwa kametendeka kidogo, wakaanza kuanikana, oh tukasikia oh wamesema ameibia Pastor Kanyari pesa sijui nini akatoroka. Oh mwingine ikasemekana tena oh huyu Marion sijui Pastor Kanyari wakati alitest akaona ah, kumbe si ile kitu nilikuwa nimeona inakaa tight, ni kitu kumbe ilikaa tu hivi hivi. Unaona, wengine wakakuja wakiongea side yao wakisema oh ni kumbe ni venye tu Pastor Kanyari alikuwa ametuambia one time ati sijui nini, aliendanga kwa mwingine ikatoka haraka akafukuzwa, maybe ni the same kitu imehappen wapi, imehappen kwa Naipei.
Nikamwaga haraka. Kumwaga haraka aligeuka akaniambia hii ni choo, hii ni choo, hii ni choo, shuka urudi kwenyu.
So mambo mengi ikaongelewa, mambo mengi ikaongelewa, lakini leo nimeshangaa, nimeshangaa bwana. Mimi nimestuka mpaka nikasema ala, kwani hivyo ndo kunaendanga? Kwani hivyo ndo kunaendanga? Na nilikuwa nimeona kitu kama inakuja. Hata kuna mwingine nilikuwa namwambia, we, unajua ukiona mtu anaongelewa sana na watu vibaya, oh ni huyu ni mbaya, huyu ni mbaya. Wanaume tunajijua na wanaume tunajuana kwa vilemba. Unaona? Nikasema mkiona kila mtu anaenda kwa comment section, oh sijui nini, oh pandless, oh sijui nini. Jua kuna watu wanatamani hiyo kitu. Kuna watu wanasema tu sahi akipewa chance, kwa sababu unapatanga kuna kale kanini kana kuanga kwa ere ka ujinga, kasumba kana kwa ere, sijui kama iko kwa area yenyu ama ushoisikia. Ile unapatanga msichana ni amekuliwa kuliwa na jamaa, huyu jamaa amemkula akakuja akaambia huyu, huyu naye na ujinga yake akasema ai hata mimi ndaenda kusikizia, ule naye akaenda akasema hata mimi ndaenda kusikizia. Sasa mwishowe mnapata kijiji mzima wamepitia huyu msichana, lakini wote wanasambaza jina yake ati ah, huyu msichana ni mcheap, huyu msichana ni mrahisi, huyu ni fake. So hivyo ndio iko. Sababu saizi Kanyari amekuja akaelezea nini? Na ndio maana akaswear akasema yeye wenye masikio wasikie, wenye macho waone, wasiambiwe na mtu yoyote. Mmesikia venye amesema? Mwenye macho aone, mwenye masikio asikie, na mwenye mdomo akisikia kuongea aongee. Sawa? Lakini yeye hawachani na Marion saizi. For information yake, yeye na Marion hawachani saizi.
Library, let me tell you, I'm Prophet Victor Kanyari.
Yes, Daddy.
Nitakusaidia mpaka dakika, mpaka utokee.
Amen.
Nitakusaidia mpaka ufanye nini?
Nitokee.
Watu waongee vibaya, watu waseme Kanyari anasaidia sijui msichana alikuwa sehemu ya Nini?
Lazima.
Mimi nitakusaidia mpaka utokee.
Thank you, Daddy.
Sawa mama?
Sawa, Daddy.
Don't care about them.
Don't care, Daddy.
Care about me.
Yes, you.
Thank you.
Kando na kumfungulia biashara ya nini ya kuuza dera. Unajua yeye ameshangaa, alifungulia Marion biashara ya kuuza dera. Akampatianga 20,000. Kila mtu tukiona akampea 20,000, akaambia Marion, ho, wacha nikupei 20,000 at least uanzie biashara, upatenge zako nini ya kanusu nusu. Mimi nisikuwe nakupea kila wakati Sunday nakupea 3,000 ya kwenda kununua pombe. At least ukiuza pesa yako weekend, ukiuza weekdays at least unapata pesa ya nini ya kujibaia pombe yako. Guys, kwa sababu hii si ati ni mimi nasema, ni Kanyari mwenyewe alisema pale mbele ya madhabahu, akasema, akaambia Marion, nakwambia aje hiyo pombe usiache kukunywa. Mtu asikwambie uache, wewe endelea kulewa. Kama ukilewa unakaa hivi smart, wewe lewa tu, endelea kulewa mpaka wakati wewe mwenyewe utafikia uone nini, uone utaki umetosheka wewe mwenyewe ukiamua kutosheka. Kwa sababu saizi wanaita kanisa ya Pastor Kanyari ni kanisa ya walevi, wanaita kanisa ya Pastor Kanyari ni kanisa ya kuchoma nyama, ni kanisa ya kupeana manduthi, ni kanisa ya kupeana unga, ni kanisa yenye ijielewi, si kanisa tena imekuwa business. So yeye ameamua aje, wacha washirika yangu wakae venye wako. Wakiamua wanakuja na marasta, wakiamua wanakuja na uchafu, wakiamua wanakuja miguu tupu, wakiamua wanakuja kama chokora, venye tu wewe uko, wewe kuja church.
Watu wanasemaga hii kanisa sio kanisa, ni kanisa ya malaya na waizi, na ni ukweli. Watu na ni ukweli. Na walevi, na ni ukweli. Hii kanisa yetu ni kanisa ya haya, hiyo sio kanisa. Kanyari anabeba Naipei kwa pikipiki mbele ya madhabahu. Walikuwa wanataka tubebanie kwa msitu. Tutabebania hapo. Tukitaka kuchoma tunachoma, si hatutegemei sadaka ya mtu.
Amen.
Semeni amen.
Amen.
Ametoka kwa Betty Bayo ameenda kwa Naipei. Kwani Naipei sio mtu? Sema amen.
Amen.
Na nani anajua kama tuna date ama hatu date? Haujachunguza na unaleta kisirani mingi. Nini kisirani? Wana nikuelezee kama tuna date ama nikuelezee kama hatu date? Sema amina.
Amina.
Tulianzisha mradi ya kupeana pikipiki na kuna kijana amekuja akaniomba pikipiki.
Na hivyo ndo ameamua. Unaona? So akapeanga Naipei 20,000 aende afungue business. Unaona? Wakati alipea Naipei 20,000, yeye alishangaa kustuka simu alipigiwa. Simu alipigiwa kwa sababu Naipei alikuwa anapigiwa simu kwa sababu yeye amezoea kupigiwa simu na namba tofauti tofauti za wanaume, so anaashumu anajua tu hao wanataka hika kitu, wanataka kasusu. So hiyo wakati akaambia pastor aje, mimi napigiwa simu sana. Mimi napigiwa simu sana. Hebu ambia hawa watu waache kunipigia simu. So hata before Kanyari awaambie, hao watu wenyewe wakajidivert, wakaanza kupigia Pastor Kanyari. Wakaanza kuambia Kanyari aje, sisi tunataka tusupport nini? Tusupport, tukusindikishe hiyo pesa umepea Naipei kufungulia naye biashara, hata na sisi tuweke mikono yetu nini? Tuweke mikono yetu juu. Na can you imagine, si wanaume hivi hivi na si wanaume ati mwanaume tu bwege. Unaona? Ni wanaume wako na pesa, wanaume wa majuu. Hiyo ndio kitu sasa Kanyari amekaa hivi akaona, hey, na kumbe kimchezo mchezo hivi ndaenda nianze kupoteza huyu Naipei. Mimi sikuwa hicho itafikia mahali Kanyari akuwe na wivu, wivu imuingie yani kiasi hiyo. Sababu yani hiyo kitu imemuuma ni kama akakosa usingizi. Na ndio maana juzi niliona nani? Niliona Kanyari na mwenye alipata hako ka clip nikielezea, niliona ka clip ya Kanyari na nikasema aje, mtu yeyote ako karibu na Kanyari, Somebody must check to Kanyari because it's not okay. Alikuwa kwa live TikTok. Mwenye alipatana naye aliona hiyo live. Haikuwa na watu wengi sana, lakini Kanyari alikuwa kwa live TikTok na somehow alikuwa ameweka mtu confused na at the same time anakaa mtu amelewa. Unaona? Ushaiona mtu ako confused na at the same time unataka kumfananisha ni kama amelewa.
Kwa nini Mungu auwe Betty Bayo? Kwa nini hakuniua mimi? I'm old. She was young. Mi watu wanasema mimi ni mbaya. Mimi sijakufa. Si Mungu akaniua mimi mbaya. I don't imagine. Ameimbia 11th hour, ameimbia Mungu, amekuwa na kufunga, anaomba.
Baada ya kufa. This life no balance.
Unaona? Sababu huyu jamaa alikuwa anaongea vitu iko sensitive, vitu inakaa weird. Because kwa hiyo life yake ndo alikuja akaanza kusema, oh Mungu, kwa nini uliua ex wangu nani? Uliua ex wangu anaitwa nani? Uliua Betty Bayo, uliua ex wangu Betty Bayo, mama wa watoto wangu, ni hata heri ungenichukua mimi nimezeeka. Ungeacha yeye, mbona ulimchukua ukaacha mimi mtu mzee, mtu mwenye sina maana. Watu wakastuka, kwa nini Kanyari anasema vitu kama hizo? Anaweza semaje vitu kama hizo kwa mtu ambaye walikuwa tayari washaachana, anaishi nini? Anaishi na Tash, anaonyesha Tash mafurumba nyana huko. Mbona aseme kitu kama hiyo mtu hata hakuwa anamhusika? Na ndio hata wengine wakakuja kwa comment section wakasema, ama Biggie venye alikuwa anasema ati huenda ikawa hao watu kuna kitu ilikuwa inaendelea, ilikuwa ni ukweli. Mimi nikaachana na hiyo, hata sikutaka kuinini tena. Nikasema tu somebody must check to Kanyari, maybe hayuko okay. Unaona? Kwa hiyo hiyo tu same ndo akakuja akaelezea watu, nataka nifungulie Marion biashara kubwa sana. Si hataki kuachana na huyu msichana. Sitaki kuachana na huyu msichana aendelee kuonyesha watu hiyo vitu. Unaona? Mimi nataka nimshikilie kabisa. Na nakuambia guys, believe me or not, kama kuna msichana Kanyari amepata na ametulia ni Marion.
Biashara staki aibishwe na wanaume tena kutolewa nguo. I don't want that stupidity. I want that girl to enjoy life. Leo nimempatia pesa ya biashara na nimempromise kumnunulia gari. Si eti kwa sababu kuna kitu nafanya na yeye. I'm above that. I don't do those things. Mi nimeruka hiyo guys. Ati oh, sijui nini.
Ni Marion. Wacha nikwambie, unajua kuna mtu anaweza tapatapa, anaweza tapatapa, anaweza zunguka, anaweza zunguka mpaka yeye mwenyewe ajiamini aseme, mimi ni jogoo. Hata kwa wasichana. Hata kwa wasichana kuna mahali inafikanga dem anaweza zunguka, azunguke, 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 apige raha, apige raha, lakini atakuja patananga tu na guide moja hivi. Mwanaume atakuja tu patana tu hivi na msichana anakaa tu hivi tu mjinga falafala ajielewi. Amweke mpaka aseme, huyu ni kama alikuja na madawa, si kawaida. Mimi sikukuanga hivi, mimi sikukuanga hivi. Na hivyo ndo Kanyari yako saizi, kwa sababu Kanyari saizi hata ameshindwa. Hai, kwani huyu naye ni nani? Tuliona kina nani walikuja, kina wanaitwa nani? Kina Kawira walikuja pale kwake, manzi wa Mombasa walikuwa wasichana wengi wamepitia pale kwake kwa mikono ya Kanyari saizi, akikuhesabia tangu aanze kuhubiri mikono wasichana wamepitia pale kwake. Mama yangu utashangaa. Utashangaa kwa sababu hata Betty Bayo mke wake marehemu, pole kwa kumuongelea, alishawahi sema kwa interview TV akisema Kanyari kama kuna kitu anapenda ikiwa imemsurround ni furumbanya. Mafurumbanya huyo jamaa na yeye anapenda kwake. So huyu jamaa amepita mikono, ameona wasichana wengi, ameona kila aina, ameona kila nini, kila takataka, lakini imefika hivi kwa nani? Kwa Marion Naipei ni kama imegonga mwamba. Kwa sababu tell me why saizi Kanyari ameambia Naipei aje, mimi nitakushikilia walai. Mimi nitakushikilia, sitawahi kukua, I swear sitawahi kukuachilia hivi. Sitawahi kukuachilia hivi mpaka ukue hapa juu. Sitawahi kukuachilia. Kwa sababu gani? Ameona wanaume wako na wamengoja tu. Wamengoja tu. Mpaka saizi amemwambia atamnunulia gari. Very soon anamnunulia gari na anamsurprise gari. Amempea pikipiki, pikipiki yenye inamuita jina, jina inaita Naipei. Amempatia pikipiki mpya hivi ya 175,000, akamwambia shika hii, tafuta kijana akuwa anakuleteanga pesa una nini? Pikipiki amenunua cash. Unaona? So saizi ameona hii watu ma DM, watu ma DM, watu ma DM mpaka wanapigia Kanyari mwenyewe anamwambia please Kanyari, Please tu, mimi nitakupea pesa yoyote unataka. Hata kama ni milioni ngapi, I'm ready. Mimi niko huku US nafanya biashara zangu na nitakupea pesa yoyote unafanya nini unataka, as long as tu umeni connect na nani, na huyu Marion Naipei. Ati as long as tu umeni connect, nipatie tu chance, niongelelee tu kwake, na si mmoja, si wawili, si watatu. Ameonyeshana pale missed call za watu wa US yenye wamepiga simu wakidai Marion. Akaonyeshana ma message hivi wanaume wamefurika. Anaonyeshana ma profile zao, si watu wa TV hivi. Si watu hivi hivi. Ni watu tu mpaka wengine wanataka, mpaka ana communicate na wengine anauliza aje, so unataka umuoe ama unataka nini? Ati nataka tu, mimi nataka tu nifanye nini?
Uniconnect tu na yeye, hata kama sitamuoa tukue tunaongea. So wale ni watu wanapenda kunyonga, ni watu ambaye wamezoea kununua nini? Wamezoea kununua huko kwa Telegram. So wanaona this is a real connection bwana, nikikuwa na Marion atakuwa ananitumia hizi mavida free, atakuwa ananifanyia hizi mavitu free. So Kanyari wakati ameona na huyu msichana kumbe ako market hivyo, huyu msichana kumbe si venye watu wengi wanamdhania, wanamuonanga tu oh hivi hivi ameparara, oh hivi hivi kama hajelewa, sura yake ile ya uzuri inapotea na baki tu mtu ordinary, mtu tu ako na sura kipersonal tu namna hii. Kumbe kuna watu bado ile kapicha ka kwanza ka James upande tu kana kaanga hivi kwa kichwa tu kana ring kwa memory yake. Hivi anasema ai, si huyu Marion huyu si nani amwachilie. Hey guys, mimi nimeshangaa. Nimeshangaa kushangaa kushangaa kushangaa. Sikuwahi expect hapo, kwa sababu kila post unaendanga tu hapo tu uone tu umepost. Hata mimi sasa tu ni post tu Marion tu hivi kwa nini yangu yoyote, naonanga tu ma negative comment, ma negative comment, ma negative comment. Nikisema na pengine bana, by the way msichana watu wanamchukia, watu wanaonanga ni mbaya na yenyewe alifanya makosa, kumbe hakuna. Hao watu wana make na negative comment, ni wanatafuta attention, hiyo msichana tu a reply kidogo wapate hiyo namba. Hatari sana. Hatari sana kwa sababu mimi wakati hiyo mambo ilitokea, nilikuja nikaongea video pale hivyo. Yes, ilipata negative na the same post, but mimi nilikuja nikaongea nikasema aje, huyu msichana huenda ikawa alifanya hiyo kitu, si ati alikuwa anapenda. Si ati alikuwa anapenda, ni mtu alikuwa anajaribu kutafutia nini watoto, kwa sababu in this life, wacha mimi niwaambie ukweli, kama kuna mtu anaweza fanya anything as long as watoto wapate kitu ya kukula, ni mama. Ni mama. Uonangi hata kitambo tu mwenye tu alikuwa hiyo ni aluminium ama aluminium, hiyo generation, hiyo kizazi. Mama pale alikuwa anaweza pakua chakula muone kabisa food imeisha, na anawaambia ati mimi nitakula baadaye. Ah, mimi sikuli sahi. Mama kwani hukuli? Mimi sikuli sahi, mimi nitakula baadaye, yangu nimeweka. Na hakuna umeona tu sufuria amelamba, kwa sababu alikuwa anapakua hivi, bahati mbaya mgeni akaingia. So akaamua jinyime ape mgeni na ape watoto wake, yeye abaki hivyo. Na njaa, na sasa hiyo ametoka shamba huko amenyoroshwa proper. So wenye walikuwa wanangoja Marion Naipei ati wakosane na Kanyari tena, waezi kosana because pale kuna agreement imewekwa yenye very strong, hakuna mtu anaweza bomoa. Unaona? Wale watu oath inaitwa oath, hata si agreement, inaitwa oath, kiapo wenyewe wameapa wenyewe hivi watapelekana, hakuna mtu anaweza toa watu hapo. Na saizi kuna fununu tena kuna rumors inaendelea, huenda ikawa Kanyari anataka kuwania kiketi ya nini? Sijui ni ya ubunge ama ni, lakini kiketi fulani ya serikali pale hivyo. Na so kwa hii kiketi ndo ako mbioni. That's why ulimsikia hii mwaka ikiisha, hii mwaka ikianza akisema aje, hii mwaka aishi bila bibi. So guess ni nani ataoa? Because alisema atatoa bibi on mtandao, social media. Huenda ikawa kesho tutatangaziwa harusi ya Kanyari na nani? Na Marion Naipei. Unaona? Marion Naipei. But mimi niko tu pale na wasupport. Hata the way alisema, oh, Marion wewe endelea kukunywa pombe yako, endelea kulewa pombe yako, iko sawa. Kila kitu iko sawa. Sababu Kanyari siri moja mjuange about Kanyari. Kanyari alikuja kurealize aje? Alikuja kutambua don't judge people sana. Usikuwe pastor alafu kazi yako tu ni kuhubiri, kujaji walevi, kujaji huyu ni mkahaba, kujaji huyu sijui anafanya hivi. Yani alikuja kurealize church is just where we get kama entertainment. Huyu mtu akuje polepole, neno ikuwe inamuingia polepole, neno ikuwe inamuingia polepole mpaka mwenyewe ndo atakuja abadilike. Kwa sababu unajua even kwa Bible inasemekananga aje, pastor yako anaweza ishi kukuhubiria na kumbe yeye mwenyewe ni gaidi. Ujipate wewe umeenda mbinguni na yeye amebaki jehanamu. Ushangae kwani kulienda aje? Because wanasemanga usisikize mtu, wewe usiniangalie mimi na matendo yangu, usiniangalie mimi na vitu nafanya. Usiniangalie mimi, wewe sikiza neno yenye nakupea. Ukiona hii neno tu ikikuwa ni kuingia, nasoma neno iendani na neno la Mungu, sasa hapo tukosane kabisa. Lakini as long as nakusomea neno venye iko, sijaongeza na sijapungua, sijaongeza na sijapunguza neno la Mungu. We sikiliza tu, we achana matendo yangu, mimi ndajajiwa na Mungu mwenyewe. Unaona? So anyway guys, thank you so much manze for watching up hivi ndani ya BIGY TV.
Until the next time, so fanya ile kitu sahi sahi kama kawaida. Bye bye, see you next.